Tunachokizungumza ni kuhusiana na kushtushwa kwa mhariri wa gazeti la Nipashe.
Kushtushwa. Sio mhariri,
Sio mhariri bwana.
Wanaume wanaolewa na washangazi.
wanaume wanaolelewa na mashangazi washtua. Na huyu ni mkurugenzi wa kituo cha msaada wa kisheria Kibaha, anaitwa Catherine Mlenga.
Kituo cha msaada wa kisheria.
Tena anatusikiliza, anasema ameshtuka,
Maana
Sasa
hali mbaya, hali ni mbaya.
kesi
Zembwela alikuwa anatoa kidogo muongozo
Ehe. Sasa mimi niuliza, hii inakuwaje kwamba mshangazi ndio yeye anakuwa anampenda huyu dogodogo
ndio.
au dogodogo anapenda mshangazi,
au dogodogo anampenda mshangazi?
Nilisema nitafafanua hapo.
Ehe.
ndio
Na ilivyo ni kwamba vijana wengi katika zama hizi ambazo tumeondoa jando na unyago, wameondoka katika sifa ya kuwa mwanaume.
Mm. Mhm. Mhm.
Wengi wanabakiwa na uvulana.
Mm.
Na mvulana ni mtu wa kuelekezwa, kutumwa na kusimamiwa.
Mm.
Wanaume ni maamuzi na ujasiri.
Mm. Mm.
Sasa vijana wengi wamepoteza wanaume, wamebakia na uvulana, na hii inawapelekea wao kuwa na dhana ambazo wamekuwa wakiziamini sana.
Mm.
Na wanatengeneza kabisa sentensi za kuwatia faraja za kulelewa, msingi kiuno, na sentensi kama hizo za kinyonge kinyonge tu ambazo zinawaondoa katika wanaume na kubakia katika uvulana.
Ndio. Mm. Ndio.
Umenifahamu eh? Miaka yetu sisi ukikua unajipiga kabisa kifua, unasema mimi ni mtoto wa kiume.
wa kiume.
Mm. Mm.
Umenifahamu?
Ndio.
Wanaume sifa yake ni ujasiri. Lakini sio uvulana. Sasa hali hii ya kukosa ujasiri, ya kutokwa na wanaume na kubakia na uvulana, inawapelekea wao kupenda sana vitu rahisi rahisi na kuamini kwamba maisha yanaweza yakatokea kama chapati vile, kwamba ukiweka mafuta upande huu, ukiigeuza upande huu, upande wa pili imeiva tayari inaliwa na chai.
Ndio.
Lakini sivyo hivyo. Na huu upande mwingine sasa wa wanawake,
Mishangazi
ni kundi la wanawake ambao wao wameshindwa kukaa chini ya himaya za mwanaume, yani kuongozwa, kuaga,
Mm. Mm.
kufuata taratibu,
kufuata taratibu za nyumbani.
Mm.
ndio
Mm.
Wao hiyo ilishawashinda, hawapo kabisa.
Mm. Ndio.
Wameondoka katika hilo kundi, hawapo.
Mm.
Wao wanataka zile sifa za mwanaume anazoziongoza katika nyumba wawe nao wao.
Mm.
wao,
Yani yeye aondoke muda anaotaka, arudi muda anayetaka, hang muda anaotaka, asafiri muda anayotaka, lakini pale nyumbani awepo mtu ambaye atasimama kwa kimvuli cha mume,
akute chakula,
Mhm.
ila huyu ni kibaka tu mmoja ambaye ataendelea kusimamia taratibu za pale nyumbani. Huyu atanunuliwa nguo, sawa eh?
atanunuliwa simu kali,
Kuna mmoja hapo alikuwa anamuonyesha Ando.
Ndio nilikuwa mwisho.
Huyo bwana yeye ndo anashikaga pochi ya yule mama, na ndio anasimamia eneo la hela.
Ah. Ndio, okay. Sawa.
Wakati mwingine anapelekwa mbali, huyu anasafirishwa.
Mhm. Ndio.
Huyu bwana huyu ananunuliwa mavazi, anapambwa.
Mm.
Huyu bwana anapewa promotion.
Mm.
Kwa sababu mara nyingi mishangazi ni mijitu ambayo ina mingo na mijitu yenye miela huku.
Mm.
Kwa hiyo inapata hela alafu inakuja kutumia na Musa huyu kipanya.
Ndio.
Kwa hiyo anampimpu kama gari vile.
Ah. Ndio.
Huyu anapewa hela, atapewa gari ambayo ni ya mshangazi, atapelekwa shopping na kila kitu ili kuwa na ule ubaba ubaba. Lakini shughuli yake kubwa ni mlinzi wa nyumbani na vitu vya yule mama.
Mm. Mm.
Ndio shughuli yake kubwa, na kutumika tu kama toi la mahaba.
Mm. Okay.
Hizo ndio shughuli. Kwa hiyo mishangazi ipo kwa ajili ya kutokutaka kuwa chini ya Ando. Ando atasimama kama mume, ana kipato chake, ana maadili yake, ana misingi yake.
Mm.
Kwa hiyo wewe ushakuona mshangazi umekaa jikoni unampikia mume?
Mm.
Au mshangazi eti umekaa hivi unafua?
Mm.
Mshangazi umekaa hivi eti kwenye kikao cha familia?
Mm.
Haupo. Kwa hiyo mishangazi ni midada fulani hivi amazing ambayo imejipatia kipato chake kwa njia inayojua yenyewe, alafu inawadaka hawa vijana kwa ajili ya wao kuwepo pale kwa kazi chache tu.
Mm.
Kwanza kusimamia shughuli zake, pili kutumika kama toi la mapenzi, lakini tatu na kubwa zaidi kwa ajili ya show.
Ndio. Mhm.
show off.
Ah, basi umefafanua vizuri, tumeelewa sasa.
Vizuri kabisa.
Vijana ambao msingi kiuno.
Ni huo.
Kurasa za magazeti.